Niwapongeze sana wananchi wa Kimara kwa kuweza kuwa na kituo cha polisi kizuri sana kata kama hiki ambacho nimekiona leo. Mwanzo nilielezwa kwamba wananchi wa eneo hili walikuwa wakitaka huduma inabidi watembee masafa marefu. Kweli sio kweli? Wanaambiwa wakati mwingine mwanzo mlikuwa mnatumia kituo cha polisi cha Kimara kwa Yusufu, baadaye mkawa mnakwenda Gogoni na Urafiki ambapo ni mbali kweli. Taifa hili lingekuwa na wananchi wote kama nyinyi, basi nchi yetu ingepiga hatua za maendeleo kwa kasi zaidi. Mmejitolea nguvu zenu, mmejitolea fedha zenu kushirikiana na serikali yenu kuweza kujenga kituo hiki. Lazima tuwapongeze na lazima tuwaunge mkono. Hakuna uhalifu katika nchi hii au hakuna mhalifu katika nchi hii, ikiwemo katika mkoa huu wa Dar es Salaam au hususan mkoa wa Dar es Salaam, ambaye atatokeza afanye uhalifu alafu vyombo hivi vishindwe kumpata na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. Jana kama mnafuatilia vyombo vya habari, kuna watu kule Njombe walitubipu, shughuli yao imeshakwisha usiku kwa kuamkia leo, imeisha shughuli. Kwa hiyo nachukua fursa hii kutoa onyo kali sana kwa wahalifu katika nchi hii. Wasifikiri, sio kufanya, hata kufikiria kufanya uhalifu waache, watafute shughuli nyingine. Hawatavuka chini ya jeshi hili, hawatavuka salama. Na hasa tunapopata wananchi kama wananchi wa Kimara ambao mnatoa ushirikiano mkubwa, na ushahidi ni ule pale, mpaka watu wazima pale wapo wanashirikiana na jeshi lao. Wananchi nyote mnashiriki kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo ujenzi wa kituo hiki. Kwa mshikamano wetu wa Tanzania, mimi na imani tutaendelea kudumisha usalama wa nchi hii na amani, hasa kipindi hiki ambacho tuna fursa nyingi sana za kiuchumi. Wananchi wanahitaji kuendelea kuwa watulivu ili kufaidi matunda ya maendeleo ya nchi hii ambayo tunaendelea nayo. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa viongozi wenzangu wa ngazi zote na wananchi wenzangu wa maeneo yote kuiga mfano wa kata hii ya Kimara katika kutimiza dhamira njema ya serikali ya kulipeleka jeshi la polisi kwa wananchi. Serikali imeshafanya makubwa na itaendelea kufanya makubwa, lakini hili la vituo kata litahitaji sana nguvu na ushirikiano wa pamoja wananchi. Hongereni sana wana Kimara.
Mosi, niwasilishe salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa John Albert Chalamila, leo ilikuwa awe nawe hapa, na kwa kweli amekuwa akiguswa sana na hoja za ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na tumekuwa tukimuona mara kadhaa yeye pamoja na Mzee Muliro akiwa kwenye shughuli mbalimbali kuimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na moja ya maelekezo yake mahususi kwa kamati za usalama za wilaya zote katika mkoa huu ni kuendelea kufanya kazi usiku na mchana, na kubwa zaidi kuhakikisha vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye wilaya zetu vinapewa kipaumbele cha kutosha, wanalipwa kwa wakati, tunatatua changamoto zao ili ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu uendelee kuwa hai wakati wote. Inasikitisha na kufadhaisha pale ambapo mtu amepambana kwenye maisha yake, amepata mali ndani ya nyumba yake, anaamka asubuhi anasikia matukio ya uvunjaji, uporaji, ni kurudisha nyuma maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniambia nikuthibitishia kwamba yeye kama mwenyekiti wa kamati ya usalama katika mkoa huu wa Dar es Salaam ataendelea kusimama imara na madhubuti kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba mkoa huu unakuwa salama wakati wote.
Nawashukuru sana kwa kutambua umuhimu wa masuala ya kiusalama. Na sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kituo hiki tutakitumia kwa dhamira iliyokusudiwa.
Itakuwa ni sehemu ya kimbilio ambapo haki inaweza ikaanza kupatikana, lakini tutawakumbusha askari wetu watende kwa weledi, wawe na nidhamu, wawe waadilifu, na sitegemei hata siku moja kwamba ipo siku wananchi wa Mavurunza watakasirika na kufikiria kukichoma kituo hiki kwa sababu ya huduma mbovu. Nitafuatilia kwa karibu nguvu mlizozichangia kuona kwamba zinaingia katika kusudio mlilolipanga.